Rumu mpya.
Nisikize. Kuna moja iko hapa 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 Sinza.
Sinza zipo nyingi.
Sinza karibu na hiyo sehemu ya starehe ya Gen Z wengi.
Inajulikana hiyo.
Way back ilikuwa ni sehemu yangu ambayo huwa nilikuwa naenda kupumzika. Nyuma, kipindi cha nyuma sana. Kweli unalipa muda huo na utato, mimi nilikuwa nawalia time. Napuyanga. Ikifika saa 8 kasoro naenda.
Ndio mbinu zetu Wakurungwa. Hey.
Nikifika pale naambia jamani, huu mtoko ni wa
Kesho kutwa, sio kesho.
Hiyo ilikuwa kabla ya hiyo sehemu ninayokuambia kuanzishwa. Hiyo sehemu ya starehe. Palikuwa pajachangamka. Sasa mwaka jana katikati nikaenda pale. Maana nimekutana na utaratibu mpya.
Wanapiga back to back.
Yaani payment ni ile ile. Lakini anakwambia kaka, hamna kulala mpaka asubuhi.
Haturuhusu kulala.
Unless kama unalala kuanzia siku 3.
Yaani mtu anashangaa sasa hii ni nyumba ya kupumzika wageni au imekuwaje?
Kuna ujinga ujinga mwingi sana kwenye hizi nyumba za unanichaji 30,000.
Kuna ujinga mwingi sana unaendelea kwenye hizi nyumba za nani za kupumzika wageni hizi.
Hicho chumba chako chenyewe nikiingia na alisikia kabisa shuka hili limelowekwa tu.
Kuna mtu katoka kwenye mapambano. Basi bali lowekwe. Yaani unaona kabisa kuna mtu katoka kwenye mapambano.
Yaani hapa kuna pambano lilikuwa linaendelea.
Yaani unaingia karumu unaona mbona kama kako used yaka. Sasa waambie dada, mbona hii chumba kama kimetumika, wanakuwa wakali sana. Yaani hakuna lugha za kistaarabu sehemu nyingi. Najua watu wenye wanaendaga kwenye ma 5 star hotel wanatushangaa.
Ne, lakini sisi huku
Lakini sisi ndio loji zetu tunawaambia sasa nyinyi wa 5 star hotel, sasa jichanganyeni, kuna siku mje huku kwetu. Ambao ndio raia wengi wanapatumia.
lakini tumeamua kwenye maelekezo binafsi leo kwenye hiyo tuongee ukweli.
Yaani kuna loji unaweza ukafika. Yaani watu wanakuona tu wewe umekuja kufanya umalaya malaya. Kumbe umekuja kupumzika.
Kupumzika.
Umeshaelewa? Yaani wanakutafsiri wewe umekuja, mimi sijui hii loji, kumbe kaloji pale ni maarufu kwa kufanya ushenzi.
Sasa mimi na mawili. Tunaongea ukweli hapo kwenye maelekezo binafsi.
Maelekezo binafsi lazima tuachane.
Moja, kuna loji zingine. Yaani ukiingia mpaka hilo pumziko alipumziko kwa sababu ya hivyo vitanda.
Yaani bomba la kitanda ile limelegea.
Yaani
Afaga mara nyingi vya hivyo wanavipamba kwa mashuka mazuri. Ukikiona hivi kwa mbali, hii bedi kaa.
Oh, chenye.
Yaani ukilala kama umelala na bendi. Yaani kuna milio mingi unakuwa unaisikia.
Sasa baadhi ya wafanyakazi wa baadhi ya loji, kuweni na siri.
Lingine hilo.
Kuweni na siri.
Jamani.
Yaani inawezekana unafika eti, yaani umefika labda na mtu.
Anaanza maelezo ya jana.
Anakuuliza, ila brother, jana uliwahi kuondoka?
Au unaulizwa kile kile.
Kile kile.
Jamani. Hivi wewe kile kile wewe inakuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini?
Wewe nipe chumba tulia. Pia kingine, hivi ni kwa nini vile visabuni ndio sheria vitumike vya vile?
Ndio mimi nashangaa.
Kila loji ina vile visabuni vidogo.
Vile mimi naomba nivitaje, vinaitwa Eva.
Sasa vuta picha na kiganja langu kanapotelea hapa. Ya unajikuta unaoga umekakachika hivi. Sio sawa, sikuna sabuni zipo nzuri tu mtuwekee.
Hiyo ni kweli.
Lakini pia kuna tabia zingine, ndio maana hawa wadada inabidi wawe hivyo kutokana na tabia za kishenzi za baadhi ya wateja.
Za wateja.
We mteja anaingia kazi yake ni kuiba zile slippers. Yaani mteja ni ndala tu za loji ndio kazi yake. Yuko addicted na ndala za loji.
Ndio.
Watu wanashangaa kwa nini ndala za loji zimekatwa katwa.
Ya, kuna watu wanaondoka na mataulo.
Tunakutana na mengi. Mimi Kiela nilikutana na ndala nusu. Yaani si ndala hii imekatwa kitako cha nyuma chote. Mpaka nikamwambia dada, sasa dada, yaani unatembea unachechemea kama unafahamu ile unatembea kama kwato. Yaani unatembea mbele umeinua miguu hivi kwa sababu nyuma kitako kimekatwa chote cha ndala.
Hey.
Watu wasiibe.
Ila kuna watu wanaongoza kuiba mataulo ya loji.
Na mtu anaiba mataulo, remote. Unaona?
Alafu wengine sasa mataulo wanatumia kufutia viatu.
Afu kesho wewe mwingine anaenda kutumia kujifutia mengine.
Ndio maana nakwambia hivi, kuwa makini Hassan, kuwa makini na taulo. Asubuhi unaweza ukajifutia usoni, Au ukajifutia huku, jioni ukajifutia huku.
Taulo inabidi umeliwekea engo.